Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Machi 15, 2021, siku nyingine tena tunakwenda kupitia vichwa vya habari vya magazeti ya leo, lakini vile vile tunakwenda kufanya uchambuzi wa habari za michezo. Mimi ni Doris Maliyaga na nyuma ya kamera kuna Cosmas Chasama. Hii ni Maliyaga TV. Gazeti la Mwananchi habari kubwa leo inasema mkakati tiba mbadala, serikali yatoa mwanga mpya, mganga mkuu wa serikali afunguka mipango ilivyo. Lakini kuna habari nyingine inasema chumvi muhimu lakini zingatia kwa matumizi, na kuna picha hapa ikionyesha chupa pamoja na chumvi. Lakini kuna habari nyingine inasema Rodrick Mpogolo akalia mikoba ya Dr. Bashiru CCM. Habari hii iko katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Kuna habari nyingine inasema DC aeleza stahili ya wanafunzi wajawazito. Wananchi wataka msako upite kila baa. Shule ya msingi yataja kwa ngono. Habari hii iko katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Tunakwenda kupitia gazeti la Majira. Habari kuu inasema wafungwa wapigwa stop kazi binafsi, ni pamoja na ujenzi nyumba za watu, kulima mashamba. Serikali yasisitiza utaratibu, yaonya trafiki kubambikiza madereva kesi. Habari hii utapata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini kuna habari nyingine inasema zaidi ya watumishi 460 Muhimbili wapima figo. Kuna habari inasema wabunge watoa ushauri vijana wanaojenga SGR. Habari imeandikwa na Debora Sanja bunge. Lakini kuna picha kubwa hapa ikionyesha baadhi ya watu na kichwa cha habari kinasema baadhi ya wajumbe wa kamati bunge ya miundombinu na watendaji wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi wakifurahia kupanda kwenye kichwa kimoja hapo cha treni kilichokarabatiwa katika karakana ya reli Morogoro. Wajumbe hao walitaka ziara kukagua karakana hiyo mwishoni mwa wiki hii. Picha na mpiga picha wetu. Lakini kuna habari nyingine inasema mwanafunzi wa kike auawa afanyiwa unyama. Gazeti lingine la Uhuru kwa siku ya leo linasema kumekucha, treni ya mwendokasi, majaribio kwanza Julai mwaka huu, Dar Moro itaanza kazi rasmi Agosti, vichwa vya treni kuwasili Juni, muonekano miundombinu gumzo kila kona. Na kuna picha hapo baadhi zikionyesha kwamba aina ya namna treni hiyo itakavyokuwa inapita njia pamoja na miundombinu katika treni hiyo. Lakini kuna habari nyingine inasema binti wa kidato cha 4 auawa kikatili. Habari imeandikwa na Abdal Amiri Sikonge. Kuna habari nyingine inasema CCM mawakili wa kujitegemea kutoa msaada kwa wanyonge. Habari nyingine inasema Dr. Gwajima atangaza vita mpya wizi wa dawa. Kuna habari inasema pia hapa kuna taarifa inasema usikose kusoma gazeti la burudani kesho. Hii ni ya kwa wenyewe. Lakini vile kuna habari inasema watalii wazidi kumiminika Zanzibar. Idadi yao yaongezeka kutoka 28,000 Novemba mwaka jana hadi 49,000 Januari mwaka huu. Ni baada ya serikali ya awamu ya 8 chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kuingia madarakani. SMZ yatoa mwongozo kuwazuia kuvaa mavazi yasiyo na staa maeneo ya umma. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 10, na hapa pembeni kuna picha ikionyesha baadhi ya watalii hao ambao ni wazungu. Kuna gazeti lingine hapa la Jiji, habari kubwa inasema wazushi afya ya JPM waambuka. Majaliwa asisitiza uzushi uliopo upuuzwe, asema JPM mzima wa afya anawasalimu. Kuna habari nyingine inasema SBL yapanda maelfu ya miti Kongwa. Halmashauri Iringa zapewa siku 12. Habari utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jiji. Serikali yatoa tamko la wafungwa. Pia habari utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jiji. Kuna gazeti la Lada, habari kubwa inasema DC mtoto wa Kingunge wataja uporaji nyumba za wanyonge. Wananchi walaumu mteule wa rais kupuuza agizo la mkuu wa wilaya. Habari iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Rada. Lakini kuna habari nyingine inasema wamachinga wafukuzwa maeneo ya biashara. Lakini kuna nyingine ikisema ATCL iwe makini na marubani wahandisi wasio na ujuzi. Habari utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Rada. Habari nyingine inasema mafisadi watumiwa mitandao kama silaha vita ya kiuchumi. Habari utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Rada. Lakini kuna habari gazeti la Nipashe siku ya leo, habari kubwa inasema Marufuku wafungwa kutumika kazi binafsi. Aha, kuna picha hapa ikionyesha kiongozi na kichwa cha habari kinasema Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamis Hamza Chilo akizungumza na askari kutoka idara ya taasisi zilizoko chini ya wizara hiyo mkoani Singida jana. Picha na mambo ya ndani. Kuna habari nyingine inasema mwanafunzi bodaboda walivyouawa kikatili. Habari iko katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini kuna habari nyingine inasema mbaroni tuhuma za uzushi kuhusu JPM. Habari pia iko katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. Kuna habari ndogo hapa inasema Samia kuongoza mkutano wa uwekezaji. Habari tutapata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini kuna habari nyingine inasema Kahama kinara matukio ya ukatili jinsia. Habari pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Kuna habari ya michezo hapa inasema Ndairagije Baraza wanukia kumlisi Maxime Kagera Sugar. Habari katika ukurasa wa 23 maalum kabisa kwa ajili ya habari za michezo. Magazeti maalum kabisa kwa ajili ya habari za michezo kwa siku ya leo tuna magazeti manne na tunaanza kupitia gazeti la Champion ambalo liko kushoto kwangu. Habari kubwa inasema Simba yaiacha Yanga mbali. Hii ni ripoti kamili ya maendeleo kuhusiana na mwendelezo mzima wa klabu ya Simba. Yathibitisha kuwa ni level nyingine. Simba inazidi kukimbia, Yanga waonywa. Lakini hapa inaonyesha viongozi, uongozi, mabadiliko. Hapa kuna Babara, lakini kuna Msola. Na hapa kuna wachezaji ambao inaonyesha kwamba swala zima la usajili kuna Ruisi na Faridi. Lakini kuna bajeti ambazo zimetumika na timu hizi mbili, Simba na Yanga. Tunaona lundo kubwa likionyesha Simba jinsi walivyotumia pesa zao kwa ajili ya maendeleo ya timu, lakini kiasi kidogo kama nusu hivi au robo ambacho Yanga wametumia kwa ajili ya maendeleo ya timu yao. Lakini pia kuna viwango. Unaona hapa kuna mchezaji Migi Kagere pamoja na Michael Sarpong. Hapa wanamaanisha kwamba kiwango cha mchezaji yupi ambaye amefanya vizuri katika klabu. Bila shaka ni mwendelezo mzima wa hizi timu mbili za Simba na Yanga, maana ameandika ni ripoti maalum. Lakini kuna habari inasema Mugalu apewa mzigo moto mbele ya El Merreikh. Mabadiliko Yanga, mambo yazidi kunoga. Lakini kuna habari nyingine inasema Gomez jeuri atoa dakika 15 za kuwamaliza El Merreikh. Hizo ndizo habari zilizokuwepo katika gazeti hili la Champion. Lakini kuna nyingine ya kimataifa ikisema fagio ya Yanga pia ikisema fagio la pita watatu wabakia. Ni katika mwendelezo ule wa kumlisi kocha Cedric Kaze ndani ya kikosi cha Young Africa, na hapa kuna makocha watatu tunaonyesha sura zao. Lakini gazeti la Mwanaspoti siku ya leo, habari kubwa inasema Mfaransa rasmi Yanga, Mwambusi apewa mpaka mechi ya Simba. Lakini kuna habari hapa ndogo ikionyesha ligi kuu Tanzania bara, Prison dhidi ya Yanga, mechi hiyo itachezwa Jumapili Aprili 4 saa 10 jioni. Na vile vile kuna picha ikimuonyesha mzungu pamoja na kocha Mwambusi. Bila shaka hao ndio warisi wa Cedric Kaze watakaokwenda kukaa kwenye benchi la ufundi. Kuna habari nyingine inasema Simba wachanga hesabu mapema, Gomez asisitiza lazima kieleweke. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema siku 380 za maajabu tangu Nchimbi afunge. Hii ni kutokana na ile sakata la mchezaji huyu wa Yanga ambaye ni mshambuliaji kushindwa kufunga goli ndani ya mwaka mmoja. Kuna habari nyingine inasema Arteta aombewa mkwanja usajili. Habari za kimataifa katika gazeti hili la Mwanaspoti michezo inasema Solskjaer bado yupo sana Man United. Lakini hapa kuna habari ya ngumi, mmemsikia Kiduku anachosema Twaha amevunja ukimya kuelekea kwenye pambano kurasa. Habari hii utaipata katika kurasa wa 17 wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini tunakwenda kupitia gazeti la Jangwani. Habari kubwa anasema mrisi wa kaze, warisi wa kaze watatu waiteka Yanga. Lakini kuna habari nyingine inasema huko Yanga Senzo acharuka. Yanga Sport Club ya mpiga pini Metacha. Lakini kuna habari inasema Tuisila aliamsha zogo la ubingwa. Aha, kuna habari nyingine inasema kuna katika gazeti la Msimbazi leo habari kubwa inasema siri ya Kafu kuwazuia mashabiki yafichuka. Kuna watu walienda kuichongea Simba, kumbe vipigo kwa Mkapa viliwakera sana. Habari iko katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Msimbazi. Alafu hapa kuna Habari ndogo inasema Juma Shambani aituliza Simba. Lakini kuna habari nyingine inasema I say Elmereki wanasa mtego wa Simba Sport Club da, hatimaye wakutana na kitu kizito. Wasauzi kumwamua mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Al Merrikh. Habari utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Msimbazi. Lakini kuna habari nyingine inasema mlisi wa wawa unamjua ni nani? Lakini kuna nyingine inasema nini Ruanga mkude moto. Lakini kuna habari nyingine inamuonyesha Mo hapa, na habari inasema Mo atangaza dau nono la ushindi. Lakini habari nyingine inasema Gomez awabadilishia wa Sudan mfumo mpya. Habari hizi ndizo ziko katika gazeti la Msimbazi siku ya leo. Sokija mitano tena Man United. Hizi ndizo habari zilizokopo kwa siku ya leo katika gazeti la Mwananchi michezo. Lakini pia kuna picha kubwa hapa ikionyesha wachezaji wa Simba wakiwa mazoezini. Na kichwa cha habari kinasema wachezaji wa Simba wakiwa katika mazoezi katika uwanja wa Mo Simba Arena jana kwa ajili ya kujiwinda na mchezo wao wa Jumanne dhidi ya Al Merrikh ya Sudan. Picha na Michael Matemanga. Lakini gazeti la Majira kwa siku ya leo, habari ya michezo inasema Stars kujipima na Kenya leo. Habari nyingine inasema Muduha kuvaa viatu vya Wawa kesho wakivaa El Merreikh. Lakini kuna picha hapa ikionyesha kikosi cha timu ya taifa na kichwa cha habari kinasema wachezaji wa timu ya taifa mpira wa miguu Tanzania Taifa Stars wakiwa kwenye mazoezi ya uwanja wa taifa wa Nyayo Kenya kujiandaa kwa mechi ya kirafiki kimataifa leo dhidi ya timu ya taifa ya mpira wa miguu Kenya Harambee Stars. Picha hii imepigwa na TFF. Lakini kuna habari ya michezo katika gazeti la Uhuru siku ya leo, kocha Yanga kujulikana, Azam yaitambia Yanga. Habari imeandikwa na Nasra Kitana. Lakini kuna habari nyingine inasema Taifa Stars kuikabili Harambee Stars leo. Lakini hapa kuna ambiwa kwamba 74, lakini idadi ya makocha walioomba kazi kuchukua mikoba ya kazi. Tunakwenda kusoma gazeti la Jiji upande wa michezo siku ya leo. Habari kubwa inasema CAF yamfumbua macho Gomez, Taifa Stars Harambee uwanjani leo. Lakini kuna nyingine inasema Yanga yabariki mabadiliko kiuendeshaji. Kuna habari nyingine ya kimataifa ikisema Van Dijk Gomez wazua hofu. Habari utaipata ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji. Lakini tunakwenda kupitia gazeti la Rada katika habari za michezo. Kichwa cha habari kikubwa kinasema aibu ya waamuzi inazidi kunajisi soka la Tanzania, na kuna picha pia ikionyesha waamuzi wanne wa soka nchini Tanzania. Lakini kuna habari nyingine inasema Agrey Morris anastahili kupewa tuzo kubwa zaidi, hoja ya Bastanimba ifanyiwe kazi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Rada. Lakini kuna gazeti la Nipashe, habari kubwa ya michezo inasema Gomez aipatia dozi Simba Al Merrikh, asema kumaliza hesabu Al Ahly na AS Vita mapema, huku akiwabadilishia kikosi wa Sudan hao. Habari nyingine inasema Mwambusi aanika mikakati Yanga Sport Club. Habari hii imeandikwa na Sada Kida. Lakini kuna habari nyingine ya kimataifa inasema Van Dijk Gomez kuikosa Euro 2020. Habari hii iko katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Nipashe. Kuhusiana na utaratibu, kuhusiana na vichwa vya habari vilivyoipamba magazeti ya michezo siku ya leo. Nimeona mkijadili habari ilikuwa kwenye gazeti la Champion, ripoti maalum maendeleo Simba yaiacha Yanga mbali. Lakini hapa kuna zile kama dondoo ambazo wamesema uongozi mabadiliko, kuna Babla Msola, lakini kuna usajili ambao klabu hizi mbili zimeufanya, kuna Luisi pamoja na Faridi, lakini pia kuna pesa ambayo inaambiwa bajeti simeonekana runda kubwa, lakini Yanga kuna kiasi fulani kidogo cha pesa, lakini kiwango tunamuona Meddie Kagere pamoja na Michael Sarpong. Kwa namna ambavyo mlikuwa mkijadiliana hapa, habari hii unaionaje?
Habari hii nafikiri mwandishi amejaribu kufanya ufafanuzi wa ya tofauti iliyopo kati ya Simba na Yanga katika uongozi, umakini katika usajili, ubora wa wachezaji na bajeti pia ya klabu.
Unakubaliana na mwandishi kwa namna alivyoweka hapa, kwa sababu anaonyesha kwamba Simba ni kama iko, yani imeiacha kabisa Yanga mbali kimafanikio, kuanzia uongozi, usajili, bajeti pamoja na kiwango?
Na nafikiri katika uhalisia ni sawa, Wamejaribu kuna nini vizuri. Ni sawa Simba wameanza siku nyingi, mabadiliko, kubadilisha timu, kuipanga timu, tofauti na Yanga ambao kwa sasa ndio bado wanajitafuta katika kutengeneza, bado wanajitafuta Yanga. Kwa hiyo wameachwa bado mbali kweli na Simba katika mambo yote walioandika hapo, kwa bajeti, umakini katika usajili. Kwenye uongozi siwezi kuingilia sana kwa sababu huko kuna mambo mengine.
Kuna viongozi hapa, tunaona Barbara ambaye ni CEO wa Simba, lakini vile vile kuna Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa Simba. Uongozi wao kwa namna ulivyoona ukoje?
Sasa hapo kuna tofauti. Baba ni mgeni katika mpira kufananisha na Msolla ambaye tunamuelewa muda mrefu yuko katika mpira kama mwalimu na sehemu mbalimbali katika mpira ameshashikilia. Nafikiri tofauti ipo katika mipango ya klabu yenyewe katika kupanga safu za uongozi wao.
Sawa, Barbara ni wa muda mfupi, lakini Msolla yuko kwenye soka kwa muda mrefu. Je, mafanikio ambazo klabu hizi mbili zimeyapata, nani kafanikiwa, Msolla au Barbara?
Baba ameingia kwenye uongozi, amekuta tayari Simba iko kwenye mafanikio, kwa hiyo amefanya kama mwendelezo tu kutokana na ile kopi ya viongozi aliowakuta Simba. Tofauti na Msolla. Msolla ni mtu wa mpira, amekuja Yanga, amekuta kuna mchanganyiko kwa kweli wa uongozi. Msolla tunamjua ni mtu wa mpira, mwalimu wa mpira. Unaweza kuwa mwalimu wa mpira lakini ukawa sio kiongozi wa mpira. Unaweza kuwa kiongozi wa mpira ukashindwa kufundisha mpira. Kwa hiyo kwa kweli Msolla ni kiongozi, mwenyekiti hiyo cheo kikubwa katika klabu kubwa kama Yanga, lakini bado hajawa na safu nzuri kama ile walionao Simba ya kiongozi.
Kivipi?
Katika uhalisia Simba safu yao uongozi kuanzia ngazi ya juu ya mwenyekiti mpaka wale waliopo chini, wengi watu wa mpira wa muda mrefu, tofauti na Yanga. Yanga wengi wamekuja, viongozi waliopo pale ni wageni katika mpira.
Kitu gani kifanyike katika klabu ya Yanga?
Ni utulivu, wafanye utulivu, wapange namna wa kuandaa timu yao. Hawajachelewa kwa sababu hata Simba alijipanga muda mrefu, karibu miaka 5 wamepita wachezaji wengi, wamepita viongozi wengi mpaka wamefika hapa walipofika. Sio kitu cha haraka haraka kama vile Yanga wanavyofanya, kwamba leo wamekuja kina Sarpong wafanye vitu kama wanavyofanya Kagere au wanaofanya John Bocco na miaka 3 pale Simba, sio rahisi.
Okay, asante sana. Kuna kaka hapa pia ataniambia anaitwa nani?
Naitwa Frank Charles.
Aha, katika gazeti habari kubwa ambazo tumeziona hapa za kimichezo, ipi ambayo imekuvutia kwa siku ya leo?
Mi kwa kuwa ni mwanamchezo, yote mi naiona inanivutia kwa sababu kila gazeti linakuja na changamoto zake na ufafanuzi wake. Lesi zote mi nikiziangalia zinanivutia. Kwa mfano hapo anapozungumzia kuhusu habari ya kiwango cha usajili, kuna jambo tayari unaanza kujifunza. Nadhani wiki iliyopita tulihoji ukaniambiaje kwa nini Simba wanaonekana kila kona wao wanakubalika. Issue inayokuja kwamba kukubalika kwa wana Simba, wao wana target zao za muda mrefu. Na ndo hicho, hiyo ni takwimu ambayo wameifanya waandishi, ni wazi imefanyika wapi? Imefanyika upande wa Simba. Tafsiri yake kwamba wao walishajipanga bado mapema kabla Yanga mpaka aone mtu fulani amefanya kitu fulani, anafanya kitu kama kuiga. Sasa kitu cha kuiga huwezi ukawa na bajeti inayotosheleza, lazima uangalie fulani amefanya nini na mimi nifanye nini ili niwafikie wale watu. Wakati wewe unajipanga kwa ajili ya kufuata kama Simba alivyofanya, Simba naye ana mpango mwingine. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba huyu anayefanya kuiga na yule mwenye uhalisia wa mpangilio ni vitu viwili tofauti.
Kuna habari pia inasema siku 380 za maajabu tangu Nchimbi afunge. Hapa ni zaidi ya mwaka kwamba mshambuliaji huyu wa Yanga tangu afunge goli hajafunga mpaka siku ya leo. Labda ni nini ambacho kimemkuta kwa namna unavyomuona?
Nchimbi mimi nikiangalia asilimia kubwa, kwanza tunaenda tu kwenye usajili moja kwa moja. Usimuone mchezaji kafunga, hebu mfuatilie kiundani kwamba ni mfungaji au alipata bahati. Maana wakati mwingine ni bahati. Wanakwambia mchezo wa mpira ni one mistake one goal. Siku aliyebahatika kufunga na kawafunga Yanga ndo wakati alioonekana kama ana maana na ndo maana wakamsajili. Lakini takwimu yake inambebaje huko nyuma? Ndipo uanze kuangalia kwamba kwa nini hajafunga.
Kwani umeshamfuatilia Nchimbi na maana Yanga wameingia chaka?
Nchimbi ni mchezaji, lakini huwezi ukasema kwamba mida yote yeye akiingia uwanjani ni mtu wa kutoa Matokeo ya kufunga. Na hata hivyo ukiangalia kwamba huwezi ukamwangalia Nchimbi tu, ili upate kuwaona wale wanaocheza na iya wanaita umoja wao wale wanaocheza, kwa sababu hachezi mtu mmoja. Nchimbi anaweza kawa mzuri akikutana na mchezaji ambaye anaenda kwa partner wake kwa ajili ya uchezaji. Mimi namwangalia kama yule kijana wa Yanga wanamuita nani huyu, Kalinyus. Ukimwangalia Kalinyus na hao wengine, mimi naona wengine wanafagilia majina tu, lakini Kalinyus ni bonge la mchezaji. Kwanza uchezaji wake akiingia uwanjani, mimi nilichomwangalia nikakuta ni mtu asiyependa kubana uwanja, anapenda kutanua uwanja. Alafu pili ni mtu ambaye hataki anatafuta presi kwa ajili ya kucheza mpira. Umwangalie mchezaji kama huyu naambia Nchimbi. Nchimbi anatumia nguvu nyingi lakini akili kidogo. Sasa anapokutana na wachezaji ambao wana skills za upande wa uchezaji kwamba ana nguvu na anatumia akili, lazima atakutana na aina tofauti, hatafunga kwa sababu watu wengi wanatumia akili.
Asante sana. Aha, tunakwenda kuongea na kaka hapa ambaye ndiye mwenye kijiwe cha hiki ambacho tulichokopo leo kwa siku ya leo katika uchambuzi wetu pamoja na kusoma vichwa vya habari. Atatuambia kwa namna alivyoona magazeti haya ya michezo. Kichwa cha habari cha gazeti gani ambacho leo kitakufanya uuze sana siku ya leo?
Leo kwa kweli ukiangalia hapa magazeti yamechanganya changanya, lakini kidogo Champion jinsi alivyokuja kaja vibaya. Itabidi leo Simba ndo atakuwa wateja wa ile gazeti, kwa sababu kaja na sana na habari ya Simba, alafu yani kaipandisha sana Simba. Unajua ukija kwenye nani, yani kuhalisia kwenye kuuza magazeti, huyu yani hakutakiwa kuja hivi. Yani alivyokuja leo kaipandisha sana Simba, kaishusha sana Yanga. Sasa kibiashara inawezekana kwa mtazamo wake, lakini kibiashara hapa leo atachemka, kwa sababu Simba atakuja kununua ile gazeti, kwa sababu huwezi ukaja ukamweka Msola na nani huyu Babla kuwafanisha kiuongozi, vitu vitu tofauti. Babla kaja juzi tu kwenye mpira na kaikuta Simba ipo tayari. Kwa hiyo hapa tayari kaongopa, umeshaelewa? Kwa hiyo mtu mwenye mtazamo wa nani anaona huyu mwandishi kaja kishabiki zaidi. Hakutathmini, hakukaa muda mrefu, umeshaelewa? Kwa sababu ukija tena kaja hapa kwa wachezaji viwango, usajili, kamweka Kagere, kamweka Sapong, umeshaelewa? Vitu viwili na tofauti. Ukimwangalia kwanza Kagere huwezi kumweka na Sapong. Kagere mchezaji mkubwa, umeshaona? Kagere mchezaji mkubwa, kacheza mpira muda mrefu. Sapong kaja juzi tu, umeshaona? Kaja kwenye bajeti hapa, angalia jinsi alivyoweka. Kaeka ni Yanga kaweka chini, Simba. Sasa hapa tayari unashaona hili gazeti kibiashara hakutathmini. Kwa hiyo mimi nadhani hakuja vizuri. Ukija hapa naye Mwanaspoti limekuja vizuri leo, ukiangalia leo litauzika sana kibiashara mimi ninavyoona, kwa sababu limeelezea Simba, umeshaona. Akaja hapa kuhusu kocha wa Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi wapo kwenye mipango ya kocha, na huyu Mfaransa ndo anazungumzwa sana huyu, kwamba ndo anakuja. Unajua Simba na Yanga kama kulwa na doto, yupo Mfaransa pale, umeshaona Simba. Yanga nao watajibu, inawezekana huyu Mfaransa ana nafasi kubwa sana ili waje wote waende sawa. Huku kuna Mfaransa, kuna hata kipindi kile umeona Simba wamekuja na Mbelgiji, Yanga nao wakaja na Mbelgiji, umeshaona. Sasa wamemuondoa Yanga, wamekuja Simba wamekuja na Mfaransa, Yanga naye na hakika huyu anaweza akawa na nafasi kubwa sana, huyu jamaa Mfaransa huyu yupo nani hapo Sudani hapo. Kocha mzuri nilivyomfuatilia. Kwa hiyo magazeti yamekuja vizuri.
Asante sana kaka. Mwisho wa mapitio haya ya vichwa vya habari, lakini pamoja na uchambuzi wa habari za kimichezo. Mimi ni mtangazaji wako Doris Mariaga, lakini nyuma kamera kuna Cosmas Chasama.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.